Vitendo vya unyanyasaji vimekithiri duniani kote, licha ya taasisi mbalimbali zinazoshughulikia haki za binadamu kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili haswa kwa wanawake. Sasa polisi nchini Nigeria wamemkamata mwanaume mmoja ambaye yeye anadaiwa kuwabaka wanawake 40 katika mji mmoja ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi Abdullahi Haruna, mtu huyo alikamatwa baada ya mwanamke mmoja ambaye yeye anaishi katika mji wa Dangora ambao huo upo kaskazini mwa Nigeria kumkuta akiwa amejificha katika chumba cha watoto ambacho huwa wanalala. Bwana Haruna aliongeza kuwa mtu huyo alijaribu kutoroka, lakini majirani walimkimbiza na kumkamata. Kumeshuhudiwa msururu wa ubakaji na mauaji kwa wanawake katika siku za hivi karibuni nchini Nigeria, hali ambayo inasababisha hasira miongoni mwa wananchi, huku maelfu wakitia saini ombi la kupinga uovu huo na kutaka hatua zichukuliwe kwa kutumia hashtag ya We Are Tired. Changamoto zimekuwa kubwa katika mji wa Dangora kwa sababu ni mji mdogo uliopo katika jimbo la Kano, mji ambao upo karibu kilomita 85 kusini magharibi mwa jimbo hilo, hali ambayo inawafanya polisi kutofika kwa muda unaostahili katika matukio mbalimbali ambayo hutokea katika eneo hilo. Chief kiongozi wa mji huo Ahmadu Yau amesema kukamatwa kwa mshukiwa huyo ni hatua muhimu kuelekea kukabiliana na uhalifu huo. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Bishes, kwa upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
24/7. Malipo ya serikali yanatiki.
popote popote inatiki, popote popote inatiki,
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Benki ya Kitanzania
popote popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.